Hiyo tarehe 8 sasa hiyo ndio itakuwa ni mechi ya ukipiga mbali imo.
Imo.
Kwa hiyo watani na pia tu kwamba wamepiga bomu mochwari.
Ama watani zenu Yanga, Young Africans bwana, tunapozungumza wamerejea kileleni rasmi na wao ndio watawala wapya wa lile jedwali la juu pale, yani wanatamba wenyewe, hawachaki na wowote.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tumetoka kuangalia mchezo, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini kabla ya mchezo mwanzoni kabisa tumefanya majadiliano, nikaipima KMC na nikapima watani zangu Matongonyungu, nikaona kabisa wana nafasi kubwa sana ya kushinda mechi ya leo, lakini wamerejea wapi?
Kileleni wako juu pale ya msimamo, yani ili baridi ili la upepo unaolisikia hapa, wao wanalisikia zaidi kuliko wewe.
Okay. Bado katika WhatsApp kuna ile kitu kinaitwa view at once. Ukitumiwa kitu yani unakifungua mara moja, kikiisha kinaondoka.
Kinaondoka. Kinaondoka.
Lakini hii itakuwa sio view at once. Mtani wangu wiki, nasikitika, ndani ya wiki hatakuwa kileleni, ndani ya wiki moja hatakuwa wapi? Kileleni, kwa sababu sasa hivi tunasema ule msemo kwamba mtani akikaa kileleni ujue Simba Sports Club bado hajacheza.
Kwamba ukimwona Yanga juu basi Simba hajacheza.
Ndo msemo, ndo kauli mbiu hiyo. Ukimuona hawa ndugu zetu Matukunyungu wapo juu, basi ujue Simba Sports Club bado hajacheza. Akicheza bado anarudi kwenye nafasi yake. Ni kwamba Simba Sports Club ndiyo kama dereva, ina maana dereva huwezi kukalia kiti chake. Akienda chooni kidogo, wewe kama utajifanya kama unazungusha steering, akija unampisha mwenye nafasi yake, anakaa mwenye nafasi yake, unaendelea na safari yako. Kwa hiyo ni kwamba dereva ametoka kidogo, ameenda washroom, akirudi mwenye nafasi yake anarejea, yule aliyokaa ye mwenyewe atapisha bila kugombezwa. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Yes.
Sawa. Bana, sasa umeutazama mchezo kwa dakika zote 90 namna ambavyo umeuona. Tuanze KMC wamezidiwa wapi? KMC wanakuwa timu ya pili kwa Yanga. Yaani msimu uliopita kuna watu walipigwa 5-5. Msimu huu kuna wengine wakaukwepa huo mkono. KMC kaingia tena.
Ni kwa mfano katika mechi yoyote ukiwa unazuia sana itakupa nasema matokeo ya kufungwa, kwa sababu ukija ukiangalia katika KMC dangerous attack, wamefanya dangerous attack moja na ndio moja hiyo hiyo goli, tofauti na mtani amefanya dangerous attack nyingi sana, amekosa magoli mengi sana. Mwangalie Stephane Aziz Ki leo alikuwa anafunga goli za penati, akafunga goli la kawaida moja, lakini kakosa, yani katika kupoteza mipira kapoteza mipira mingi sana.
Mingi,
Na ni kutokana na nini? Kutokana na timu ambayo alikuwa amekutana nayo, ni timu ambayo level yake bado ni ile ya kujitafuta.
Ya chini.
Lakini kingine ambacho nilichofurahia kwenye mchezo wa leo, cha kwanza nimefurahia referee. Referee nadhani tumpe kongole pale referee anapoonyesha mchezo mzuri, inabidi tuwe tunawapongeza, sio tunasubiri tu makosa ndio. Hapana. Kwa sababu katika mechi zote, mechi yote ambayo ilikuwa ina nani, unaona kabisa penalty zote zilikuwa ni halali, makosa yote yalikuwa ni halali. Kwa hiyo unakuta timu inafungwa hata haifanyi nini, hailalamiki. Of course watani na pia tu kwamba wamepiga bomu mochwari, lakini mabeki forward midfield nawapa kodi, mkikutana na hawa ndugu zetu Matukunyungu, kodi ni hii, ukipiga mbali imo.
Haya, yani unatoa kodi.
Ehe, ukipiga mbali imo. Hiyo na maana kwamba yani ukisogea tu mbele, yani kwenye ile mstari wa katikati ya uwanja, we piga mbali imo.
Una maana gani sasa?
Sasa hivi Djigui Diarra ni kama mwembe wa uani. Yaani mvua ikinyesha tu unaona yeye yenyewe, unaona kama yanapokutika.
Kwa hiyo unakuwa na maana ya kwamba Diarra huyu sio yule Diarra mfano wa magolikipa wengine wanamchukulia kama kioo.
Of course kwa sasa hivi Diarra ameshuka kiwango, hilo ni kweli kabisa, ameshuka kiwango kabisa. Ndio maana unaona hata golini anapokaa anakaa yani kama hayupo comfortable, ile mabeki kuanza kuwa shout imekuwa ni tofauti kulingana na nani iliyopita.
Kuhamasisha. Diarra yule aliyekuja mtu wa kazi.
Na hii ni kwa sababu ya kiwango huwaga hakikai muda milele. Yes, utaenda, utapanda, utashuka. The same kwa Clatous Chota Chama, alikuwa na kiwango kikubwa sana alipokuwa Simba. Kwa huku nikifanya mahesabu ya mechi zote 18 sijui 19 ambazo zimechezwa, ni 19 zilizochezwa.
19.
Nikifikiria mechi ambayo aliyoanza mwanzo hadi mwisho siioni.
Nane Mwamba Lusaka.
Yes, yani alianza mwanzo hadi mwisho, yani kamaliza mechi.
Kwamba hakuna mechi ambayo Clatous Chama ameanza msimu huu na kikosi cha Yanga.
Ndio maana nasema nikifikiria katika NBC sioni. Ya, labda nikikumbuka katika mechi zile za wale sijui yale mashindano ya Ndondo Cup, unakuta ile timu ya Burundi ile ni watu ambao level yao ni ya chini, labda hiyo anaweza kaanza, lakini nimepiga mahesabu sijaona mechi ambayo mwanzo hadi mwisho ameanza eti dakika 90.
Sasa unadhani hilo linaletwa na
Hapana. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kiwango kinaenda kinafanya nini, kina na sio upana wa kikosi.
au upana wa kikosi?
Chama ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana, lakini kiwango tu ndo kinamhukumu. Na actually hata ukija ukiangalia hata kocha wanapokuwa wanakuja in and out, in and out, kocha aje asome wachezaji, nidhamu, aandae kikosi kidogo, naye anapitia wakati mgumu. Lakini kwa Djigui Diarra unakuta kila goli analofungwa linafikirisha kwamba manake mechi iliyopita kuacha ile nyingine ametunguliwa na yule Bwenzi mbali kabisa, yani katikati ya uwanja.
Selemani Bwenzi wa Ken Gold katikati ya uwanja.
Sasa mechi hii sio ndani ya 18, yani nje ya box, nje ya box katunguliwa goli. Yani sasa na goalkeeper ukiwa unafungwa magoli ya nje ya box mbali, hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni uzembe fulani. Ikiwa mechi moja inakuwa kama ni bahati mbaya, lakini mechi ya kwanza, ya pili, afu unaona kama ni magoli kama yanafanana, hapana. Hiyo kwa sasa hivi Diarra ni kwamba ameshuka, ameshuka, ameshuka kiwango, lakini hii inatupa saini kubwa hiyo tarehe 8. Hiyo tarehe 8 ina maana
Tarehe 8 unazungumzia mechi ya dabi.
yes, wachezaji wangu wa Simba Sports Club, hiyo ni kodi ambayo nawapa. Hiyo mechi ya tarehe 8, mstari wakati tu ukifika piga. Ukifika mstari wakati tu ule piga golini.
Kwamba golini hamna mtu.
Kipa yupo lakini tayari umeshakuwa ni mwembe, ukipiga imo. Kwa hiyo slogan ya sasa hivi ni ukifika kati ukipiga imo, ndio itakuwa tarehe 8. Ukifika kati ukipiga ngoma imo. Kwa hiyo ni swala la muda.
Sasa wewe unavyodhani Diarra kinachomsumbua itakuwa ni nini labda?
Nadhani kuna overconfidence inapokuwa kubwa nayo inakuwa ina matatizo, lakini ukija ukiangalia akiangalia kipa namba 2, akiangalia kipa namba 3, challenge inakuwa ni ndogo mno.
Kujiamini kupitiliza. Haoni mtu wa kumpa challenge.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata ni kama analewa sifa hivi. Yes.
Sasa
Lakini kwa angekuwa katika makocha kama wakina Fadlu, anakukanya mara moja, mara mbili, mara tatu, anakuambia embu kaa mkeka hapa, kama kaa ubao. Unajifunza, unajifunza hivyo. Lakini kwa namna hii siwezi nikamshauri chochote, ila mimi naomba tu kwanza tarehe 8 watu waachie.
Lakini ushauri si mzuri.
Ushauri baada ya tarehe 8.
Usiseme kwamba huwezi kumshauri chochote.
Ushauri baada ya tarehe 8 ndio tutamshauri, ila timu yangu nimeshaipa kodi. Ukifika kati mechi ya tarehe 8 dabi ya Kariakoo, timu yangu Simba Sports Club, ukifika katikati, mchezaji yoyote atakayefika katikati, yeye atazame tu mbele, Piga mbali, yani piga kwa mkuki ule ule imo. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Msimu huu tunasema kwamba tunatengeneza timu, lakini katika kutengeneza timu malengo yetu yapo pale pale, tunaendelea taratibu taratibu. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Tusubirieni hizi game zinazo tunamaliza tu hapa, tutakuwa tuna game ya Namungo tarehe 19. Baada ya tarehe 19 Na mechi na Azam tarehe 24 kama sijakosea, sijui uwanja ni wapi.
Una mechi na Azam. Baada hapo kuna mechi na Coastal Union.
Hapana, Coastal Union ni tarehe 1 mwezi wa 3. Yes, yeah,
Una mechi na Wagosi kabla ya kwenda kukutana na mtani wako
Yeah, of course, tarehe 1 mwezi wa 3, baada ya hapo ndo naenda. Kwa hiyo hapa katikati namaliza tu sasa.